Refresh.
What's good, my people? It's another week. Back at it na ni Jumatatu nyingine kwenye Refresh Wasafi TV and this is Aaliyah. Sasa straightforward katika story ambazo tumekuandalia siku ya leo. Babu Tale amestep in on Refresh Wasafi TV na hii ni baada ya juzi ambapo alikuwepo katika kipindi cha The Switch ya Wasafi FM siku ya Ijumaa na akazungumza mambo mawili matatu kuhusiana na ile swala ya kugawa kodi kwa familia 500 ambayo ilitoka kwa CEO wa WCB Diamond Platnumz. Na katika kipindi cha The Switch walifanya kama kutafuta watu 10 ambao wana uhitaji haswa, ila comment nyingi za watu zilikuja kwamba inaweza ikawa ngumu kuwajua watu 10 hao kama ni wenye shida kweli, alafu wale wenye shida kweli huo msaada ukawapita. Lakini kupitia Refresh amelifafanua hilo, kwa nini waliamua kutumia strategy hiyo kutafuta watu hao 10 ambao walipiga simu na kueleza uhitaji wao ili waweze kupatiwa kodi hiyo.
Unajua tukatafuta tunaanza vipi, sio? Mimi nimefika nimetoa sadaka. Sadaka haifanyi research kwamba sijui namwamini huyu au simwamini huyu. Ndio maana nimetoa idadi ya chache ya watu 10 watakaokuja hapa hapa. Mtu mwenye shida ya kodi ya 30,000 unamuona kwa macho, sio? Sisi tunajuana, sisi tumetoka maisha magumu, wote tunajuana hiyo kitu. Pia ikifika Jumatatu ndo tutaanza kufuata hiyo system ya wale watu ambao walengwa kwa kupitia taasisi kama ya TASAF na pia research ambazo sisi tunazofanya. Napokea simu nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali na wana shida hizo vitu, tutafanya kupitia hiyo system. Ile ni hasara ya show, lakini tuna mfuko wetu ambao tumeuandaa. Huu ulikuwa unasaidia labda watu kwenda mahospitali, unasaidia. Kama unakumbuka Diamond alitangaza kwamba kwenye kila endorsement anayopata atakuwa anatoa 10% kuwapa, yani kuitoa kwa ajili ya watu wenye shida. Ni balozi wa kampuni 4 ambazo verified, moja iko Kizani, lakini tumesha sign na mchele tushachukua, sio? Sasa mchele upo, fungu lake liko pembeni, basi tulitumie hili fungu kwa sababu tushaweka wanasema nia. Kwa hiyo ndio maana hivyo.
But on the other side, tunafahamu kwamba last week kama ulitazama Refresh, Mama Asha Baraka alipita na kuzungumza vitu viwili vitatu, akampongeza Diamond kwa hatua hii aliyochukua kuweza kusaidia familia 500 wenye uhitaji especially katika kipindi hichi cha corona. Na miongoni mwa vitu ambavyo aliviongezea Mama Asha Baraka ni kumuomba au kumtaka Diamond baada ya kumalizana na hizi familia 500 basi awageukie na wasanii, kwa sababu pia wana uhitaji sana na ni watu ambao wanakosa hivi vitu kama kodi, especially katika kipindi hichi kigumu ambako hakuna matamasha, hakuna shows, hakuna njia yoyote ya kuingiza income kwa msanii. Kwa hivyo awatazame pia kwa upande wa wasanii.
Una hakika gani na hiyo statement? Hawajapata mshahara. Tavumilia tu. Hata mimi mwenyewe simu yangu ukitaka kuuza njoo nikuuzie. Kula yangu mwenyewe shida. Sasa kama mimi mwenyewe kula yangu shida, sina biashara, biashara zote nimefunga, nimefanya nini? Hao wasanii mimi nawalipa na hela nitaitoa wapi? Kamwambie bosi wako kule, yeye mwanamuziki vile vile, atoe fungu huku kap kap kap, milioni 3 3, milioni 4 4, tamshukuru ile mbaya. Kila siku tutamuombea madua.
Babu Tale leo kupitia Refresh, ambaye ni manager wa Diamond Platnumz anayesimamia pia swala hili la ugawaji wa kodi, amezungumza pia kuhusiana na hilo.
Nimwambie Mama Asha Baraka limefika. Limefika kwa sababu kwanza tumesema ukitoa wasanii, ma DJ wana hali ngumu, ma MC wana hali ngumu, watu mapambo wana hali ngumu. Kwa hiyo tuanze kwanza kwenye hii level tuliyosema. Watu 500 ni wengi, tukiwa gawa gawa tutawafikia hata wao pia. Tuseme inshallah.
Lakini ni baada ya kumalizika tu ile.
No, hawamaliziki hao 500, ndani hao watu 500 tukiwa gawa gawa watafikia watu.